BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.
Fitina kila mahala. Naomba Mheshimiwa Samia Suluhu zikufike. Huyu mbunge wa Chumbuni ni mbunge wa pekee, lulu na dhahabu, hatutaki kuikosa. Ukiletwa fitna, mpige kibao ondoke mtu huyo, hatufai. Pamoja na Rais wa Zanzibar Dr. Mwinyi, tunakuomba, mbunge wa Chumbuni ni mbunge bora. Mheshimiwa Rais, mbunge huyu atakusaidia kwa hali na mali. Ukiletwa fitna, piga na chini, piga kibao muondoshe, hata kama na uongozi mshushe.
Furaha yangu ni kubwa kuliko mtu yoyote nitakapojaliwa kuiondoa kadhia hii. Kwanza ni katika vipaumbele vyangu tangu siku ya kwanza kuapa kuwa mbunge wa jimbo hili, lakini kama haitoshi, tunaelekea katika mwezi wa Ramadhani, nisingependa kuona wananchi wangu wanasumbuka katika hili. Ussi Salum Pondeza, mbunge wa jimbo la Chumbuni, ametoa kauli hiyo yenye hisia wakati akiwa katika harakati za maandalizi ya kukamilisha uchimbaji wa kisima cha kisasa katika jimbo lake.
Yaani furaha yangu kuliko hawa walioimba leo kuona Mwenyezi Mungu amenijalia nije nilitatue hili tatizo, kwa sababu jinsi ambavyo wananchi wanapata tabu ni kazi kubwa sana, na kiasi ambacho siku ni nyingi, na we are facing Ramadhan. Unajua tunaelekea kwenye Ramadhani. Nyote mnajua muhimu wa Ramadhani na watu wanavyokuwa, maana sasa hivi wana nguvu ya kufata maji umbali hata mita 200, lakini inapofika mwezi wa Ramadhani na saum inakuwa ni shida sana mtu kwenda umbali mrefu.
Pondeza almaarufu wa Mjadi ameongeza kuwa pamoja na kuhusika kwa 100% ya ujenzi wa miundombinu ya maji na mengine, ila amewataka wanachumbuni kuilinda miundombinu, kwani mbunge ni mmoja, lakini maji ni ya wote, kila mmoja awe mlinzi wa maendeleo ya Chumbuni.
Kwa hivyo mimi jukumu langu kuhakikisha naleta miundombinu, lakini kila mwananchi wa jimbo la Chumbuni yeye sasa ana wajibu na ni haki yake na ni lazima kukilinda na kulinda miundombinu ambayo ipo ndani ya jimbo letu. Hili ni wajibu wa kila mwanachumbuni. Lakini wakisema kila kitu watasema tusubiri mbunge, pamepasuka, watu wanafanya nini? Mbunge mmoja tu ndani ya jimbo zima hili la Chumbuni, lakini wananchi wengi na wanaofaidika huwa ni wengi.
Tukio hilo limefanyika Jahara bin Sudi, limepokelewaje na wanachumbuni na wanasemaje juu ya mbunge wao?
Leo kaja kutuletea kutuchimbia kisima kipya. Tunashukuru. Tulikuwa tunapata shida sana, tunahangaika usiku, tunahangaika watoto wetu hawakai, kila pahali pana tunahangaika na maji, kununua pesa hatuna uwezo wa kununua maji, lakini leo tumefurahi, tunasema Mwenyezi Mungu atampa kheri, atamlinda na shari.
Hii furaha ya leo au ujio huu wa mheshimiwa mbunge kutuletea hii lulu, tunaita lulu, yani tuna furaha ya kupitiliza, na ndio maana ukatuona tumefurahi, tumejitanua na kwanza tumemchagua kwa mapenzi mbunge wetu.
Mimi kitu kikubwa ambacho nakiomba wananchi wa shehia au Watanzania wote ili tunufaike kwa masuala ya maji, ndiyo yaliyo tukwama sasa hivi. Ni tatizo kubwa sana hilo la maji. Kwa hivyo pia tunamshukuru mbunge wetu kwa jumla ya viongozi wote ili kutufanyia mpango ili kupata maji zaidi kuliko yote, ambayo ni maji ni jambo la mwanzo linalotupa shida. Kwa hivyo nilikuwa sina mengi sana zaidi isipokuwa kutegemea kupata maji mengi tukanufaika Watanzania wote kwa jumla.
Lakini leo ni siku yangu ya faraja sana sana, yani kesho panapo uhai tunatimiza mwaka mpya, lakini leo maana yake mwaka mpya kwa upande wangu naenda vizuri kwa sababu ya kufanyiwa hii huduma ya maji.
Pondeza anatajwa kwa miongoni mwa wabunge wa mfano miongoni mwa wabunge wa hapa Zanzibar.
Mimi ninachowashauri wananchi, jamani, tukae na viongozi wetu kwa vizuri. Majungu hayafai, maendeleo yakiwa yanaonekana tuyafanyie kazi maendeleo. Sio huyu anafanya maendeleo, wewe unampiga madongo, haifai. Mwenyezi Mungu kakataa fitna.
Nitaka nikwambieni ukweli, katika Zanzibar hii mbunge anayejali wananchi wake na anayefanya kazi hakuna kama Ussi Salum Pondeza. Yaani anajitoa kiuhakika kwa wananchi wake.
Mimi nasema Yote aliyoyafanya haya, kwa sababu si hili tu, mengi kayafanya na anaendelea kutufanyia. Kwa hiyo mie nampa pongezi sana, Mungu amzidishie imani, ampe huruma, lakini pia naye tuko pamoja.
Mbunge huyo wa Chama cha Mapinduzi CCM ambaye yuko katika awamu ya pili ya uongozi wa jimbo hilo ametumia nafasi hiyo kuwatakia kila la heri Wazanzibari na Watanzania wote kwa ujumbe mzito wa mwaka mpya 2023.
Salamu zangu si wanachumbuni tu, wananchi wote wa Zanzibar na Watanzania wote, tuitunze miundombinu ya maji, kwa sababu hii hakuna jambo lolote linaanzia na maji, lolote lile, yani wewe fanya unavyofanya, lakini maji ndio kitu ambacho tunaanza. Kwa hivyo kuitunza miundombinu ya maji si wanachumbuni, Wazanzibari wote, na tungependa tukasema tukawa tunaenda na icon ya ZAWA, wanasema tone moja lina thamani kubwa.
Kisima hicho ambacho hadi kukamilika kwake kitaweza kutoa huduma kwa takriban jimbo zima la Chumbuni kinakisiwa kugharimu sio chini ya shilingi milioni 35 fedha za Kitanzania.
BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.